Zaidi ya Wakenya milioni 1.2 wamejisajili katika mpango mpya wa huduma za afya SHA utakaoanza kutekelezwa tarehe mosi mwezi ujao. Waziri wa Afya Deborah Barasa amewataka Wakenya waendelee kujisajili wasije wakaachwa nje katika mpango huo wa afya bora na ya bei nafuu kwa wote.
Katika harakati za dakika ya mwisho za kufanikisha mabadiliko kutoka hazina ya NHIF hadi SHA, Wizara ya Afya hii leo imezindua rasmi zoezi la kutoa hamasisho kuhusu mfumo huu mpya wa huduma za afya. Waziri wa Afya Deborah Barasa alithibitisha kuwa zoezi la usajili lililoanzishwa Julai mwaka huu limeshika kasi.
So far we have more than 1.2 million who have registered, but we hope to transition the ones in NHIF, and also we hope to identify the indigents using the Ministry of Labor and Social Protection, and then again we want to onboard others in the informal setting.
Aidha, Wizara ya Afya imeshikilia kuwa imekata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ulioharamisha sheria za afya ikiwemo ile ya SHIF mwezi Julai mwaka huu.
We did public participation. The National Assembly also did public participation. However, since we have been given a stay order, we are therefore proceeding with implementation of the Social Health Authority Act and the Digital Agency Act. So we are basically implementing on the basis of the orders that were granted by the court itself.
Zaidi ya hospitali 7,800 zimeidhinishwa kutoa huduma pindi zoezi hilo la mabadiliko litakapokamilika, Waziri Barasa akisema mfumo huu utasaidia kupunguza visa vya udanganyifu katika malipo kupitia kwa bima hii mpya ya afya. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.